Akiwa naye ni mgeni rasmi ambaye tumeambatana naye. Kwa hiyo haya majukumu hapa tutayagawana haya. Tutayagawana, tusipo mambo mengi. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, tupatie spika tu. Basi spika tu. Basi. Alafu mimi yale mambo mengine yale nitayafanya. Na kuna kitu kidogo kimeandikwa hapa kingine kinaitwa tenzi za rohoni. Ningekuwa nimejua mapema ningekuja nazo, lakini mtumishi wa Mungu na waahidi tu, nadhani mmehitimu mko 9, si ndio eh? Jumapili ijayo zitakuwepo hapa tenzi 9 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tenzi 9 nitazileta mimi mwenyewe hapa kwa mkono wangu, tampatia mchungaji ambaye anawafahamu na kila mmoja mmoja atapata tenzi moja. Nitazinunua wiki hii hii mpya. Siwaletee kukuu iliyotumika akasema zile akiba zangu za zamani, mpya dukani naileta. Si mmeshajibu tayari eti? Eh? Ili la spika hili mheshimiwa wetu diwani atalichukua, hamna shida. Haleluya! Hebu mshangilie Mungu sasa kwa makofi makubwa makubwa makubwa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji kutoka Chwaka ambaye pia ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wamehitimu hapa, ambaye ana mwanafunzi pia amehitimu. Mungu azidi kukubariki sana. Na yeye ni rafiki yangu sana wa karibu, pamoja na mhitimu mwenzangu Pastor Mapesa. Mungu akubariki sana. Ameshakuja mpaka kanisani kwangu akahubiri. Kwa hiyo nifikiri kwamba haya masomo hatasoma kwa sababu ana elimu, lakini akaona kwamba hii hapana, ngoja nisome tena. Kwa hiyo anahitimu na mimi ni mgeni rasmi. Kwa hiyo Mungu mwema, wachungaji wanaendelea kusoma zaidi. Chuo cha ISOM ni chuo ambacho